Hapa liko tatizo kubwa, waheshimiwa madiwani, na nitaomba sana pia, yani haya hizi mada zote 11 ni mada wametafakari, wameziangalia na maana wakatuletea. Kilimanjaro tuna tatizo kubwa la ardhi, yaani sentimita moja tu hapa kesi tayari baraza la kata inakwenda mpaka High Court. Sasa mtajengewa uwezo ili mkifika kule mtusaidie. Baada ya kuwa na migogoro mingi ya ardhi, sasa tuipunguze Kilimanjaro, tuimalize. Kwa hiyo nyewe waheshimiwa madiwani ndio wenyeviti wa ODC nimesema mtakwenda kushughulikia ili mambo haya yamalizike. Akija mtu kwa mkuu wa wilaya akiona hajafanikiwa, akija kwa mkuu wa mkoa, basi ujue hilo ni tatizo kubwa sana ambalo nyie waheshimiwa mmelishindwa, na mimi sitegemei kwamba mnaweza mkashindwa. Hivi vile vile mtajengewa uwezo kuhusiana na maadili ya madiwani, hususan misingi na kutambua nafasi yenu kama viongozi wa kuchaguliwa, mkizingatia nidhamu, uadilifu, kuepuka migogoro na maslahi na kulinda heshima ya nafasi zenu. Ukishakuwa diwani, wewe ndio kioo cha jamii, si ndio jamani? Hatumtegemei diwani kwenye kata, yeye ndio anafunga baa. Maana si ziko zile sheria, kuna leseni baa saa ngapi, baada ya saa za kazi. Alafu sisi za kawaida ni saa ngapi? Saa 5, saa 4. Sasa mpaka unapo mheshimiwa. Lakini naomba nieleweke, starehe ni muhimu, si ndio jamani? Unafanya kazi, unakwenda, hiyo ni muhimu, lakini sio kupitiliza. Maana wale wananchi wa ile kata ile wamekuamini wewe, wewe ndio utasimamia, utawaongoza kila kitu. Sasa wewe ndio unakuwa tena ndio hivyo, anafunga.
Ndio wanafunga baa.
Kwa hiyo hapa kwenye maadili hapa lazima tuhakikishe tunakuwa mstari wa mbele. Mafunzo haya ni muhimu kweli kweli, yawe mwongozo kwenu na utendaji wa kazi, na utekelezaji wake utawajengea imani kwa wananchi na kwa wilaya yenu ya Same.
Mafunzo haya ni muhimu sana kwa waheshimiwa madiwani. Kama mnavyojua hawa ni viongozi wapya ambao wamechaguliwa kwa ajili ya kuwaongoza wananchi wao kwenye kata zao, lakini pia ndio watu wa maamuzi kwenye halmashauri ya wilaya. Sasa kwa dhamana yao ni viongozi muhimu sana ambao wanatakiwa kujua nini majukumu yao. Bila kujua majukumu yao wanaweza wakajikuta wanaingia kwenye shida au kuzua migogoro kwenye maeneo ambayo wanayaongoza. Kama unavyofahamu hapa watafundishwa mambo mengi sana. Ikiwa ni pamoja na taratibu, lazima zifahamu taratibu, sheria, miongozo ya halmashauri inasemaje. Lakini pia kufahamu sheria za kiutumishi wa umma kwenye local government, wanatakiwa kufanya jambo gani, unaona. Lakini kitu kikubwa kabisa ambacho wakati mwingine huwa kinasababisha migogoro huku chini ni kutojua mipaka, watumishi kutokujua mipaka yao ya kazi, kuingilia majukumu ya wengine. Hili nalo ni changamoto nyingine ambayo nimefurahi leo hapa wataenda kufundishwa namna gani wanatakiwa kujua mipaka yao. Kutokujua mipaka kunazua migogoro, na ikiletwa migogoro unakuta saa ingine anakuwa na migogoro kati ya mwenyekiti wa kijiji na au mtendaji wa kata au wa kijiji. Sasa wakipata haya mafunzo atajua aishie wapi kwenye kutoa maamuzi.
Na kwenye kuanza kazi madiwani, kwenye baraza langu hapa tuna madiwani 19 ambao ni wapya kabisa, ambao hawajawahi kuwa madiwani, lakini pia madiwani wengine waliobaki, sawa, tunasema kwamba ni wa zamani, lakini tunatofautiana pia uzoefu. Kwa hiyo tunatarajia kwamba mafunzo haya yataweka msingi mkubwa, namba moja, kila diwani kujua mipaka yake ya kazi, kwa sababu serikali ni kubwa, halmashauri ni kubwa, na kuna watu mbalimbali kwenye halmashauri. Kwa hiyo la muhimu namba moja, tunategemea kila mmoja atakwenda kujua mipaka yake ya kazi. Namba mbili, kila mmoja atajua wajibu wake, maana kuna wengine yamkini Hawajajua kwamba jambo fulani pia ni wajibu wake, jambo fulani pia ni wajibu wake. Kwa hiyo tunatarajia pia madiwani watafunzwa vizuri, watatambua wajibu wao pia katika kazi au kwenye halmashauri kwamba wajibu wao utakuwa ni jambo gani. Na jambo lingine la tatu ambalo tunalitarajia, watafundishwa kazi, jinsi ya kufanya kazi. Kwa hiyo sisi ni sehemu ya watumishi wa umma tayari, kwa sababu tumeshachaguliwa na tushaingia kwenye mfumo. Kwa hiyo jinsi ya kufanya kazi, jinsi ya kuongea, jinsi ya kuwasilisha mada, jinsi ya kutetea hoja na jinsi ya kuleta hoja ambazo zinatoka kule kwenye kata zao kwa kufuata utaratibu ambao unakubalika wa kiserikali. Kwa hiyo tunategemea kwamba madiwani wakishajua wajibu wao vizuri na kule kwenye kata zao wao ni wenye viti wa zile kamati za maendeleo za kata, tunatarajia kwamba kuna mambo mengi yataishia kule kwenye kata zao. Kwa hiyo baada ya hapo mambo machache sana yatakuja huku makao makuu kwa ajili ya kupata utatuzi kama wa rufaa, lakini yale ya awali tunatarajia kwamba yatakuwa yameshughulikiwa kwa namna.
Mimi ni Dr. Peter Beda Kadilikansimba, mwezeshaji kutoka Chuo cha Serikali za Mitaa pale Hombolo mkoani Dodoma. Sasa kwa nini mafunzo haya yanafanyika? Sababu kuu ya msingi ni kwamba unajua kila baada ya uchaguzi basi kuna madiwani waliokuwepo wanaendelea na kuna wengine wapya wanaendelea, na kuna baadhi ya sehemu tumeenda zaidi ya 50% unakuta ni madiwani wapya. Sasa kama mnavyojua, sifa mojawapo ya udiwani ni kwamba ni mtu tu yoyote anaweza kugombea anaye mwenye shughuli zake binafsi. Sasa ili kuwajengea uelewa wa pamoja ndio sababu ya msingi ya kufanya haya mafunzo. Kwa hiyo kila wakati wa uchaguzi, kila uchaguzi unapofanyika huwa tunatoa mafunzo haya. Na kwa mwaka jana tulifanya mafunzo haya kwa wenye viti wa serikali za mitaa kwa nchi nzima. Kwa sasa baada tena ya uchaguzi yamerejeshwa tena mafunzo kwa ajili ya mheshimiwa madiwani. Lengo ni kuwajengea uwezo ili kuweza kuwatumikia wananchi kwa weledi na kanuni na taratibu zilizoainishwa na serikali. Mafunzo haya yana tija kwa kiasi kikubwa, yanapunguza sana migogoro, kwa sababu kama unavyojua mtu anaweza kagombea udiwani akawa ana matarajio yake, lakini pia na kazi ya udiwani ina sheria zake na taratibu zake. Kwa hiyo sasa moja ya kuondoa hiyo migogoro, kwa sababu lazima ingekuwepo tu, ni kutoa haya mafunzo. Kwa hiyo yamekuwa na tija sana.